بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441، katika darsa kitabu Tauhid Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita babu qauli Allah ta'ala wala in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li. Leo biidhnillah ta'ala tajaribu kumalizia dalili ya mwisho aliyotaja katika mlango huu. Qala rahimahullah ta'ala: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. حديث يبكي أبو هريرة رضي الله عنه kuwa alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema: inna thalathatan min bani Israil, watu watatu katika Banu Israil, abrasa wa aqra'a wa a'ma. Al-abrasu man bihi da'u al-baras. Al-abras ni yule aliye na maradhi ya al-baras, Kiswahili wasema mbalanga. Wa huwa bayadun يظهر في ظاهر البدن لفساد المزاج, ule weupe unaodhihiri katika ngozi ya mwanadamu kwa sababu ya kuchefuka ima damu au mambo katika mwili wake, wana ngozi ya rangi nyeupe, mbalanga waita. Wa aqra wa huwa man bihi qar'un wa huwa da'un yusibu as-sibyan fi ru'usihim thumma yantahi bizawali ash-sha'ri au ba'dhihi. Ni maradhi mara nyingi huwapata watoto wadogo katika vichwa vyao, ukaona nywele zao zimetoka toka baadhi ya sehemu. ويطلق القرع أيضا على الصلع, na pia ikitajwa aqra' maana yake pia ni mtu ambaye ana kipara. Wa a'ma wa huwa man faqada basarahu, yule ambaye amepoteza macho yake. Hao watu watatu walikuwepo katika zama za nyuma za Banu Israili. فأراد الله أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا. فأراد الله أن يبتليهم أي يختبرهم بنعمه أو بنعمته. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaonja hao watu watatu na kuwapa mtihani na neema zake. Kwa hivyo akawatumilia malaika katika sura ya mwanadamu. فأتى الأبرص فقال أي شيء أحب إليك. Yule malaika akaja kwa yule bwana aliye na mbalanga, yule maradhi ya ngozi, akamwambia kitu gani ambacho chapendeza zaidi kwako wewe, yani watamani kitu gani?
Qala lawnun hasan wa jildun hasan ويذهب عني الذي قد قذرني الناس به. Mimi natamani niwe na rangi ya ngozi nzuri na niwe na ngozi nzuri ambayo ina siha, haina maradhi, na yaniondokee haya ambayo yamepelekea watu kunikimbia au kuchukia kukaa na mimi. Qadhirani nnas ay karihu mukhalatati wa'adduni mustaqdharan min ajlihi, watu wamechukia kukaa na mimi na kutangamana na mimi, wakanichukulia ni kama na wachefua nafsi zao kukaa na wao kwa sababu ya hii hali niliyokuwa nayo. Qala famasahahu, ile malaika akamfuta katika mwili wake kwa mkono wake. Fadhahaba anhu qadharuhu, kila uchafu ukamuondokea katika mwili. Fa'u'tiya launan hasanan wa jildan hasanan, akapewa rangi nzuri katika mwili wake na ngozi nzuri. Qala, kisha yule malaika akamwambia, fa ayyul mali ahabbu ilayka, ni mali gani ambayo yapendeza zaidi kwako wewe, ni watamani kuwa na mali gani? Qala al-ibilu au al-baqaru, shakka Ishaq wa huwa ibn Abdullah ibn Abi Talha rawi al-hadith, anashaka katika hili jambo kuwa je alisema ngamia au ng'ombe. Fa'u'tiya naqatan ushara, ushara bidhamm al-ain wa fath ash-shin wal-madd, وهي الناقة الحامل التي أتى على حملها 10 أشهر أو 8. Ngamia aliye na mimba ambaye mimba yake iko katika miezi 10 au 8. Ushara, kwa akapewa ngamia ambaye ana mimba. Waqala barakallahu laka fiha, Allah akubarikie katika huyu mnyama ndiyekupa. Baada ya kumalizana naye akaondoka yule malaika. Qala faata al-aqra, akaja kwa yule bwana ambaye ana maradhi ya kukosa nywele kichwani, kipara. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, kitu gani chapendeza zaidi kwako wewe? Qala sha'run hasanun ويذهب عني الذي قد قذرني الناس به, natamani niwe na nywele nzuri na yaniondokee haya ambayo au hii hali ambayo watu wamechukia kukaa na mimi kwa ajili yake, wakanichukulia ni kitu cha kuchafua nafsi. Famasahahu fadhahaba anhu, bwana malaika akamfuta kichwa chake, yale maradhi yakamuondokea. Wa u'tiya sha'ran hasanan, Allah akampa nywele nzuri sana. Faqala ayu almali ahabbu ilayka, kamuuliza ni mali gani ambayo yapendeza zaidi kwako wewe? Qala albaqaru au alibilu, taja hivyo ng'ombe au ngamia. Fa'utiya baqaratan hamilan, akapewa ng'ombe ana mimba. Qala barakallahu laka fiha, kisha akamwambia na baraka, Allah ambarikie katika yule ng'ombe aliyempa. Fa'ata al-a'ma faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, kisha akaja kwa yule bwana ambaye alikuwa ni kipofu akamuuliza ni kitu gani ambacho chapendeza zaidi kwako wewe? Qala an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira bihi an-nas, natamani Allah aniregeshee macho yangu angalau na mimi niweze kuwaona watu, natamani ya kuwaona watu. Famasahahu faradda Allahu ilayhi basarahu, akamfuta yule malaika kwenye uso wake hivi, Macho yakarudi sawa sawa, akawa yuwaona. Qala fa ayu almali ahabbu ilayka, akamuuliza na mali gani ambayo yapendeza zaidi kwako wewe? Qala alghanam, bwana akasema ghanam, yani mbuzi na kondoo. Fa'u'tiya shatan walidan, akapewa mbuzi ana mimba. Baada ya kila mmoja kupewa neema hizi alizopewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada ya yule kupewa shatan walidan, na walidan ذات ولد au allati urifa minha kathratu alwaladi wan-nitaj, mbuzi ambaye ajulikana kuzaa watoto wengi, akapewa zawadi. Fa antaja hadhani wa walada hadha. Antaja ay tawalla sahibu an-naqati wa sahibu al-baqari au al-baqarati nitajahuma, wakasimamia wenye ngamia na wenye ng'ombe katika kuzalisha wale wanyama wao. Wawallada hadha tashdid al-lam, wallada ay tawalla wiladaha, asimamia katika kuzalisha wale wanyama wao. Fakana lihadha wad min al-ibli walihadha wad min al-baqari walihadha wad min al-ghanam. Huyu wa kwanza akawa na bonde zima limejaa ngamia, ameombewa baraka na malaika. Mwingine ana bonde zima la ng'ombe, na huyu mwingine ana bonde zima la mbuzi. Qala thumma innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hay'atihi, kisha yule yule malaika akarejea kwa wale watu baada ya kuwa wote wamejaza katika wanyama wao mabonde. Kana likulli wahidin minhum ma yamla'u alwadi min al-ibli wal-baqari wal-ghanam, ilivyofikia kuwa kila mmoja ana kiasi ambacho chajaza bonde zima, ngamia, ng'ombe, mbuzi. Yule bwana akarudi kwao. Qala thumma innahu ata al-abrasa fi suratihi wa hay'atihi, akaja kwa yule bwana ambaye alikuwa na maradhi ya mbalanga, akaja mpaka kwake. Nafikiri ndio ito hivyo ya maradhi Kiswahili, sijikawa nakosea tu. Ile maradhi mtu ana nyeupe nyeupe hivi, sawa. Haya, akaja kwa yule bwana katika sura yake ile aliyokuwa nayo mwanzo. Malaika amekuja katika sura yule bwana vile vile alivyokuwa yeye mwanzo, na hai aliyokuwa nayo, maana alikuwa maskini, na yule pia akaja katika sura ya mtu maskini kabisa, na sura yake ile ile, kama kumkumbusha, wakumbuka wewe ulikuwa hivi, wewe wakumbuka ulikuwa maskini wewe na ulikuwa na mbalanga. Kwa hiyo akaja katika sura yake. Faqala, akamwambia yule bwana, rajulun miskinun, mimi ni mtu mwanamume maskini. Qad inqata'at bi alhibalu fi safari, ay inqata'at asbab almaisha, sababu za maisha zimenikatikia katika safari yangu hii, sina uwezo wa kumaliza safari yangu. Fala balagha li alyawma illa billahi thumma bika, siwezi mimi kufika huko ninakoelekea katika safari yangu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akiniwezesha, kisha na wewe ufanye nini? Unisaidie. As'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasana wal-jilda al-hasana wal-mala, na kuomba kwa ajili ya yule ambaye amekupa wewe rangi nzuri na ngozi nzuri na akakupa na mali, ba'iran, ngamia mmoja peke yake, atabalaghu bihi fi safari, ay atawassalu bihi ila albalad alladhi uridu, angalau nifike katika ile sehemu ambayo nataka kufika. Faqala alhuququ kathira, Kuna mambo mengi ya kufanya, haki ziko nyingi katika mali naweza kuzifanya. Na leo wako watu wa aina hii, wako watu wa aina hii. Inaweza kuwa mtu amefatwa kusaidia katika jambo akasema, ama mjasikia, na njia nyingi za kusaidia kheri, sio hiyo yako. Kuna njia nyingi sana za kheri, walhuququ kathira, haki ziko nyingi sana. Faqala lahu kaanni a'rifuka, ye hajui kama ni malaika, akamwambia mimi kama nakujua wewe. Alam takun abrasa yaqdharuka an-nas, wewe hukuwa na mbalanga wewe, watu wakawa wachukia kukaa na wewe. Faqiran fa'ataka Allah azza wa jalla al-mal, wewe hukuwa fakiri wewe, Allah akakupa mali. Amkumbusha. Faqala inma warithtu hadha al-mala kabiran an kabirin, ay warithtu hadha al-mal an kabirin warithahu an kabirin akhar fi sharaf. Wewe wazungumza nini bwana? Tumerithi hii mali kutoka kwa watu huko nyuma watukufu, tena si baba yangu tu, hata babu yangu pia huko nyuma. Salala, muongo. Na haya pia yako kwa baadhi ya watu, kaona wajifakhirisha, akasahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa wapi mpaka kumfikisha pale alipo. Wako watu kufikia daraja mtu akajisahau kabisa, akajiona hapa nilipofika mimi hakuna chochote, na mimi hii mali nilionayo nimeirithi, tena baba yangu ameirithi, yani familia zetu si watu wa mchezo bwana. Akawa ajisifu namna hiyo. Faqala, ile malaika akamwambia, in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, ikiwa wewe ni muongo katika madai hayo, basi Allah akugeuze na akuregeshe kule ulikotoka, akufanye ugeuke vile vile ulivyokuwa, una mbalanga yako na maskini. Ay raddaka ila halika alula biruju'i al'ahati ilayka, urudi katika hali ile ya mwanzo, yani maradhi kukurejelea tena. Kisha yule bwana akaondoka. Wa ata al-aqra fi suratihi, akamjilia yule bwana aliyekuwa na kipara, nywele zimetoka, katika sura yake vile vile. Faqala lahu mithla ma qala li hadha, akamwambia kama alivyomwambia huyu. Waradda alayhi mithla ma radda alayhi hadha, na yule pia huyu kipara pia akamrudi kama wameambiana yeye na yule mwenye mbalanga, majawabu yakafanana. Faqala in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, ikiwa ni muongo wewe, basi Allah akurejeshe na upara wako vile vile na umaskini wako, urudi vile vile ulivyokuwa. Qala wa ata al-a'ma fi suratihi, kisha akamjilia kipofu katika sura yake, akaja na yeye kama kipofu. Faqala rajulun miskinun wa ibnu sabilin, ni maskini msafiri. Ibn sabil maana yake msafiri. Qad inqata'at bi al-hibalu fi safari, njia zote za uwezo wa maisha zimeniishia katika safari yangu hii, zimenikatikia. Fala balagha li al-yawma illa billahi thumma bika, kwa mimi siwezi kufika kule ninakoelekea isipokuwa atakaponiwezesha Allah, kisha na wewe pia ufanye nini? Unisaidie. As'aluka billadhi radda alayka basarak shatan atabalaghu biha fi safari, na kuomba kwa ajili ya yule aliyekuregeshea wewe macho, na kuomba mbuzi mmoja tu angalau niweze kufika kule na kuelekea katika safari yangu. Faqala, ile bwana kipofu akamwambia, qad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu kweli, Allah akanirejeshea macho yangu. Fakhudh ma shi'ta wada' ma shi'ta, chukua unachokitaka na uache unachokitaka. Ruhusa, chukua unachokitaka.
Fawallahi la ajhaduka alyawma bishay'in akhadhtahu lillah, ay la ashuqu alayka biraddi shay'in ta'khudhuhu min mali, sikutilii uzito uregeshe chochote utakachokichukua katika mali yangu, maadamu wachukua kwa ajili ya Allah aliyenineemesha mimi, na umeniomba kwa ajili ya Allah aliyeniregeshea mimi macho yangu na kunineemesha neema hizi, basi siwezi mimi kushindana na wewe katika kile ulichoniomba kwa ajili ya Allah. Chukua utakacho, wacha utakacho. Faqala, yule malaika akamwambia, amsik malaka fa inna mabtulitum, bakia na mali yako, ni mtihani mlikuwa mmepewa. Faqad radhiya Allahu anka wa sakhita ala sahibaika, Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia wewe na kuwakasirikia wale wenzako wawili. Kwa wale watarudi vile vile walivyokuwa, na huyu akabakia katika hali nzuri kama hii. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر صلى الله عليه وسلم عن هؤلاء الثلاثة الذين أصيب كل منهم بعاهة في الجسم وفقر من المال، ثم إن الله سبحانه أراد أن يختبرهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa habari kuhusu hawa watu watatu ambao walionjwa na maradhi au na upungufu fulani katika miili yao na umaskini katika mali yao. Kisha Allah akataka kuwaonja na kuwapa mtihani watu hawa. Faazala ma asabahum min al'ahati wa adarra alayhim al-amwal, Allah akawaondolea kile walichokuwa nacho katika maradhi na upungufu waliokuwa nao, kisha akawafungulia na kuwateremshia riziki yake, akawapa mali nyingi sana. Thumma arsala ila kulli wahidin minhum almalaka bihay'atihi alula min almarad walqar'i wal'ama walfaqri yastajdihim shay'an yasiran. Kisha Allah akamtumiliza yule malaika katika sura ya wale mabwana ya mwanzo katika maradhi, ikiwa ni upara, ikiwa ni upofu na umaskini, ili kuwaomba kitu kidogo. Wahuna takashafa sarairuhum watajallat haqaiquhum, na hapa ndiyo siri zao zikafichuka, ukweli wao ukajulikana. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wanafiki katika sura At-Tauba asema, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Wako katika wao ambao wamemwahidi Allah kuwa akitupa katika fadhila zake tutakuwa tutoa sadaqa na tutakuwa katika watu wema. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun. Allah alipowapa katika fadhila zake akawafungulia katika dunia, wakafanya ubakhili, wakazuia, hawakutoa katika zile sadaqa ambazo wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala watatoa. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah akajalia unafiki katika nyoyo zao, unafiki ndio ukafuata katika nyoyo zao kwa sababu ya kukhalifu kile walichomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa wako, ukamwona mtu katika umaskini wake asema, mimi nikipata nitafanya hivi, namwahidi Allah nitafanya hivi na hivi na hivi. Allah anapomfungulia katika dunia akasahau yote yale kule nyuma, akawa afanya kinyume na hivyo. Na wengi katika watu wanapopata katika dunia hujisahau. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, mpaka lugha yake ukamwona imebadilika, mtu azungumza kwa madharau sana. Kwa nini? Kwa sababu Allah amemtosheleza, amempa. Kwa kupata mwanadamu mara nyingine Hubadilika, asahau kule alikotoka. Kwa hawa wawili wakasahau kule walikotoka, isipokuwa mmoja peke yake. Fal'ama i'tarafa bi ni'mati Allahi alayhi wa nasabaha ila man an'ama alayhi biha. Hebu tazameni hii hadithi uangalie jawabu la huyu kipofu la mwanzo na la mwisho. Tizama ukiangalia jawabu la huyu kipofu kuanzia mwanzo alipokuja yule malaika akamwambia ayu shay'in ahabbu ilayka. Tizama wale wengine, wa kwanza alijibu nini? Launun hasanun wa jildun hasanun wa yadhhabu anni alladhi qad qadhirani an-nasu bihi. Wa pili pia sha'run hasanun wa yadhhabu anni. Umeona majawabu yao vile yako. Lakini tizama huyu kipofu hata pale mwanzo alipokuja yule malaika akamwambia kitu gani cha pendeza zaidi kwako wewe? Akasema an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira bihi an-nas. Kwa kuanzia mwanzo anasibisha kuwa hii neema itakuwa yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuanzia mwanzo. Na alipokuja mara ya pili wale wakajibu majawabu ya kijeuri waliojibu. Alipofika kwa yule kipofu akasema qad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, nilikuwa kipofu Allah akanirejeshea macho yangu. Leo utakuta watu ambao wamesonga sana katika dunia, kuna baadhi yao huja wanahabari wakaja wakawaoji, uliwezaje kufikia katika hali uliyokuwa nayo sasa hivi? Ni bidii nyingi nimefanya mimi, kwa silali, kwa sifanyi hivi, na alafu kuna njia nilikuwa nikitumia hizi na hizi. Kebu nyamaza wewe, shukuru Allah amekufungulia wewe. Hukumbuke hata mwanzo kusema kuwa hii kazi yote ni Allah subhanahu wa ta'ala alifanya, na kuna asbab ambazo mimi mmezifuata, lakini yote hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu. Kwa inasibisha ile neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wafeli kwenye mitihani midogo midogo, eti amfuga kuku tu, wankuwa wengi kuku wake, akiojiwa, basi mimi wajua nafanye. Wewe una nini wewe? Chaweza kuja kideri kwa wiki moja kamaliza kuku wako wote hao, hatukuone uende wapi? Wasahau kuku tu, hujapata chochote, kuku tu. Watu wapata kuku tu, yasahau neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ukipata mbuzi na ng'ombe utakuwaje? Kwa wengi katika watu wanaponeemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala hujisahau, wakasahau kule walikotoka. Wengi sana ukamuona kile alichonacho katika dunia, aona hapa mimi nishafika, hakuna yeyote tena, mimi nishafika hapa. Ikawa azungumza na wenzake kwa kibri, ajiona hakuna kama yeye. Na kama alikuwa na wenzake basi marika walikuwa pamoja katika hali moja, kisha yeye akasonga mbele, basi si ajabu hata wale marafiki pia akawa hawathamini tena, na pengine si wabaya, lakini hakai na wao tena, wala hataki kujua habari zao. Na pengine si waovu kama anavyosema, si waovu, basi tu. Kwa nini? Kwa sababu daraja yangu sasa tofauti nao. La wallah. Munasabatu alhadithi au kana fal'ama i'tarafa bi ni'mati llahi alayhi ونسبها إلى ما أنعم عليه بها، إلى من أنعم عليه بها، فأدى حق الله فيها. Yule kipofu alitekeleza haki ya Allah katika mali yake, فاستحق الرضا من الله, akastahiqi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. وكفر الآخران بنعمة الله عليهما وجحدا فضله فاستحق السخط بذلك. Ama wale wawili wengine walikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Qala innama utituhu ala ilm, bana ni ujuzi wangu, nasema narithi bwana, ni Allah subhanahu wa ta'ala amekuvutia. Kwani wewe ulikwenda ukaapply kuwa uzaliwe katika familia hiyo ambayo utarithi mali nyingi? Kama ni hivyo, kila mtu angeli apply kusema kuwa mimi nitaka nizaliwe familia ambayo ina hivi na hivi na hivi, sio? Ni Allah subhanahu wa ta'ala kujalia uwe hapo. Kwa hivyo yote fadhila yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo wale wawili Allah akawakasirikia, wamestahiki kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi bayana hali man kafara an-ni'ama wa man shakaraha. Katika hii hadithi tubainishiwa hali ya yule aliyekufuru neema za Allah na yule aliyeshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, awalan wujubu shukri an-ni'mati fi al-mali wa ada'i haqqi Allah fihi, Wajibu wa kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mali na kuitekeleza haki ya Allah katika ile mali aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiitekeleza haki yake ni kushukuru kwa vitendo neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. I'malu ala Dauda shukra, lakini wa qalilun min ibadiya ash-shakur. ثانيا تحريم كفر النعمة ومنع حق الله في المال، وحرام وكفور نعمة الله سبحانه وتعالى na kuzuia haki ya Allah katika mali aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu ikifika wakati wa kutoa zaka wana maswali mengi sana. Mimi najua mtu kila mwaka aniumiza kichwa kwenye maswali yake ya zaka, yani akusukuma mpaka umwambie hana zaka, mpaka mwisho akabidi kwani mali yangu, si wewe ndo wajua mali yako inavyokwenda yako, sio shauri yako bana. Wataka kutekeleza haki ya Allah katika mali yako, tekeleza. Hutaki niwe mwenyewe. Yani kuna baadhi ya watu mpaka wajibandika kusudi madeni. Kwa mimi ikifika time karibu na kutoa zaka, eti afikiria atumie zile pesa katika kuinvest kwenye kitu fulani ili zipungue ile nisab, awe hana cha kutoa zaka. Mnajua kwa watu hivyo, yani aona akipunguza ni ujanja ule. Sasa utaona baadhi ya watu kuwa wakimbia haswa kutekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ile mali. Basi ngapi? Alafu pengine wahitaji ni watu, ndugu zake wako pale, sijui jamaa zake wako pale, wao ndo wahitaji. Hata asipeleke nje, hapo nyumbani mwenyewe hawezi kutimiza. Katika jamaa zake wa karibu hawezi kutimiza. Lakini pamoja na hayo ukamwona mtu atafuta kila kipengele ili mradi yeye hataki kuitoa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mali yake. Hawa watu wapo. Kama mtu yuaminyana ili mradi asitoe haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ile mali. Kwa hiyo ni hatari. Hii ni katika kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzuia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika neema kama ile. Ikiwa mtu aona ugumu kutoa zaka, watatoa sadaka wewe? Ikiwa zaka ambayo ni wajib, mtu aona ugumu kuitoa, je, huyu atatoa sadaka? Ngumu sana. Thalithan, jawazu dhikri hali man madha min al-umam liyatta'idha bihi man sami'ahu. Yajuzu kutaja hali za wale waliopita katika umma waliopita ili watu wapate kuwaidhika wale wenye kusikia mambo haya. Mtume sallama akaeleza kisa cha hawa watu watatu, na hiki kisa ni cha kweli, kimetokea kweli. Kinacholaumiwa katika visa ni watu kutunga visa vya uongo. Alafu ukitizama hakuna haja ya kutunga visa vya uongo wakati Qur'an imejaa na kueleza visa vya ukweli vya watu waliopita. Sunna imejaa katika kueleza katika kila upande. Kila upande utapata kuna sunna sahiha imeeleza visa vya wale waliopita na hali walizokuwa nazo, ili watu wawaidhike kwa yale mambo yaliyowapata wale wa kabla yetu. Lakini utamwona mtu akaa paliondokea kijiji kidogo na mfalme wao. Sasa yule mfalme wao sasa yule visa vya Abu Nuwasi. Hivi visa vya Abu Nuwasi paukwa pakawa palikuwa na mfalme mmoja. Wapi? Mfalme gani? Ikawa visa vya tungwa tu, alfu lela ulela. Watu watoleana visa ambavyo haviko, lila na fila. Ukisoma una vituko tu katika vitabu kama hivi, visa vya ajabu ajabu, wala hakuna kisa kama hivi.
Kisha waje kumwona mtu eti dawa yake ameijengea nini? Visa vya uongo kama hivyo. Hapa ndio wanapokataza wanaoviona. Ama ikiwa visa ambavyo vimethubutu katika sunna Mtume sallama sahiha, yatakikana vitolewe watu wapate nini? Wapate ibra. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia kuhusu umma waliopita katika aya nyingi za Qur'an, na kuna ibra na mazingatio makubwa ambayo wengi katika watu leo hawayazingatii. Wengi katika watu hawazingatii. Hebu wewe chukulia kwa mfano, Allah amewaangamiza kaumu Lut kwa sababu ya shirki na kufuru waliokuwa nao na uliwati. Akawaangamiza watu wa Shuaib kwa sababu ya kufuru na shirki waliokuwa nayo na kupunja watu katika mizani. Allah akaangamiza umma na wengine na wengine. Ukiangalia utakuta haya madhambi leo yako yote kwa pamoja, yote kwa mpigo. Ukienda sokoni utadhulumiwa kwenye mizani. Ukiangalia huku wakuta vijana wameingia katika mambo ya ukhanithi wal iyadhu billah, mpaka mwisho wana vyama vyao. Watu waovu hao, eti wana vyama vyao vya kutetea haki za makhanithi. Sallallahu alaihi wassalam. Ukija katika kila aina ya dhambi iliyofanywa na umma waliopita utaiona iko sahihi. Sasa hampati ibra nyinyi na mazingatio kwa yale yaliyowapata wale waliokuwa kabla yenu? Ndio hapa watu watakana wakumbushwe. Faqsusil qasas la'allahum, huenda wakakumbuka wakarudi nyuma, wakielezewa visa vya wale waliokuwa huko nyuma na yale yaliyowapata. Rabi'an, anna Allah yakhtabiru ibadahu bin-ni'am. Usione kuwa Allah amekuneemesha, wakati mwingine huwa ile neema ni mtihani Allah amekupa, bali kila wakati neema Allah aliyokupa ni mtihani, atakuuliza katika kila neema aliyokupa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kesho mtakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambayo Allah amewapa. Khamisan, mashru'iyatu qawli billahi thumma bika, فيكون العطف بثم لا بالواو في مثل هذا التعبير. يجوز kusema billahi thumma bika, yani sina njia yote isipokuwa Allah atakaponisaidia kisha ndio wewe, lakini si kwa wao, si billahi wa bika, billahi thumma bika. Hii yajuzu kutumia kama tulivyoona katika hii hadithi. Na hapa ndio mwisho wa mlango. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.